Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, umewahi kusoma thanawi au labda una fikra ya kusoma thanawia, lakini una vitu vinakutanza na vitu vyenyewe ni baadhi ya maswali kadhaa unayojiuliza. Wajiuliza sasa hivi, kwa nini wewe uliyewahi kusoma thanawi imekuwa ni vigumu kujisaidia na elimu yako ya thanawia, yaani ikawa ni moja ya nyenzo ya kukuongezea kipato maishani mwako, ilhali wewe ni msomi kama wasomi wengine. Hivyo waelewa ni mambo yepi yanayopelekea hali hii kuwa namna hiyo? Au pengine wewe ni mmoja wa watu wenye kupendelea kuwa ni wasomi wa thanawi, lakini kila unavyofikiria kwamba baada yako wewe kusoma thanawia huenda ukajikuta umeishi ukiwa ni mchache wa kipato kama jamii ilivyo hivi sasa. Maana msomi wa thanawia walio wengi mno huwa elimu yao hawawezi kuitumia ikawa ni sababu ya wao kujiongezea kipato. Hivi ufumbuzi kuhusu swala hili tunao GSHC. Tuna mpango wa kukupatia mafunzo maalum wewe uliyesoma thanawia, kiasi ambacho kwamba elimu yako uliyoisoma iwe ndiyo chachu ya wewe kujiongezea kipato. Tunatoa ofa maalum kwa wale waliosoma thanawia, tutawapatia mafunzo maalum ili wapate kuwa ni wamiliki miongoni mwa wamiliki wa taasisi kuwahudumia jamii. Maana elimu yako wewe mtu wa thanawia, elimu ulionayo yatosheleza kabisa kuwa tutayatoa kwa mtu yeyote yule aliye na shahada ya thanawia. Endapo wewe ndiyo mwenye shahada ya thanawia au wamjua mtu mwenye shahada ya thanawia, basi msihi awahi mapema ajiunge na mafunzo milikishi. Tutakufunza ni jinsi gani elimu yako ya thanawia utaitumia kwa kujiongezea kipato, na utakuwa ni mmoja wa wamiliki wa taasisi zitazohudumia jamii. Na yeyote yule aliye na fikra ya thanawia kusoma thanawia asisite tena, maana tumepata ufumbuzi kwa lile linalomtanza kiasi ambacho kwamba hadi leo ameshindwa kuchukua uamuzi wa kujiunga na thanawia. Namba zetu hizo hapo, waweza ukawasiliana nasi. Tunatarajia mafunzo haya yataendelea katika kipindi cha Ramadhani ijayo. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.